Wa kufariki dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika Ziwa Victoria nchini Tanzania. Boti hiyo inadhaniwa kuwa na abiria wapatao 500. Ilikuwa ikifanya kazi kati ya Bugorora na Ukara katika wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza. Taarifa ya serikali ya Tanzania imesema shughuli za uokoaji zinaendelea.
Meli hii ilipokuwa inatoka upande wa pili wa kuja Bwise, imefika hapa ikazama, lakini kilicholeteleza inasadikika kwamba ilikuwa imebeba watu wengi, inakadiriwa watu kama 400. Sasa wale watu 400 walipokuwa wanafika kugoa, wakati huyo nahodha anajaribu kupunguza ile spidi ya meli, tayari watu wakimbia kule upande wa pili kwamba wanataka kuwahi kwenda kushuka. Kwa hiyo uzito ukaegemea sehemu moja ya mbele na meli ikabinuka. Walipobinuka imezama, imegeuka kabisa kwamba kile kitako ndio kiko maji.
Na sasa naungana na mwandishi mwenzangu kutoka jijini Dar es Salaam, Abubakar Famau. Abubakar, ni taarifa zipi ambazo mnapata mpaka sasa?
Na mpaka sasa hivi taarifa ambazo tumezipata ni kwamba watu 40 tayari wamethibitishwa kwamba wamepoteza maisha katika ajali hiyo ambayo imetokea leo majira ya mchana, na haya ni kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Lakini vile vile kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 100 wengine wameokolewa, na katika hao 32 wako katika hali mbaya na wamepelekwa katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya kupata matibabu. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, na vile vile taarifa ambazo tunazipata ni kwamba kuna vikosi vile vya wanamaji vipo kule kwa ajili ya kusaidia, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni wataalamu katika masuala ya kuogelea na kuokoa ambao wamejitolea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ni hiyo, na kumekuwa na wito kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali wakitaka watu wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho shughuli za uokoaji zinaendelea, na kusema kwamba baadaye zoezi litakapokamilika ripoti kamili itatolewa kuhusiana na kitu gani au ni kipi ambacho kimesababisha ajali hiyo kutokea.
Kwa hiyo Abu, mpaka sasa haijasemwa sababu za ajali hiyo, haijatolewa taarifa yoyote
Bado rasmi kwa upande wa serikali au viongozi hawajasema ni sababu gani, lakini watu ambao tunazungumza nao wanasema kwamba chanzo kikubwa ambacho kilisababisha feri hiyo kuzama, kwanza kabisa ilikuwa imesheheni ama imejaza watu au abiria wengi sana. Kulikuwa na abiria takriban 400 ambao wanasemekana walikuwepo katika feri hiyo. Lakini pia ikumbukwe Zuhura, kwamba leo kule katika maeneo ya visiwani wanasema kulikuwako na soko na gulio. Bila shaka unafahamu gulio, na kunapokuwa na gulio watu wanafanya nini? Watu kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda katika gulio aidha kwa sababu za kununua au sababu za kuuza bidhaa. Kwa maana hiyo wengi ambao walikuwa wamenunua bidhaa zao pale zikiwemo labda simeti na vile vile vifaa vya ujenzi ambavyo ni vizito sana, walitumia usafiri huu na hivyo kusababisha uzito kuzidi. Lakini pia wanasema wengine kabla haijafika kutua ama kuweka nanga ile feri, watu tayari walikuwa washaanza kusogea kwa ajili ya kujiandaa kushuka. Sasa wanaposogea vile, uzito ukatoka upande mmoja ukaenda upande mwingine, ilikuwa ni takriban mita kama 200 kufika ufukweni pale. Basi hicho nacho pia ndio kilichosababisha feri hiyo kuzama.
Kwa kifupi Abu, tukizungumzia usalama wa usafiri wa majini, maanake hii si mara ya kwanza. Miaka kama 20 iliyopita MV Bukoba, janga kama hili lilitokea. Kuna imeimarishwa kwa namna yoyote usalama wa majini eneo hilo labda?
Vyombo vya usafiri katika eneo hilo kwa kiasi fulani naweza kusema vimeimarishwa. Mimi wiki mbili tatu au mwezi mmoja nilikuwepo mkoani Mwanza na nilitumia baadhi ya vyombo hivyo. Inaonekana ni vyombo ambavyo vimeimarika. Hata Rais Magufuli miezi kadhaa iliyopita alizindua chombo kipya kabisa cha usafiri, ilikuwa ni feri mpya kabisa. Kwa maana hiyo kuna kuimarika, lakini wakati huo huo kuna maeneo mengine yanaonekana kama yamesahaulika.
Hivi kwa sababu vyombo wanavyotumia inakuwa bado ni vya zamani, na vile vile hata vifaa vya kujiokoa panapotokea dharura kama ile inakuwa pengine havipo. Lakini vile vile changamoto nyingine ni kwamba je, inapotokea dharura kama hiyo, kama vifaa kama vile vipo, watu wanauelewa kiasi gani wa kujua kwamba vifaa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kujiokoa? Hayo mambo hayo pengine hayapo. Na unapozungumzia abiria 400 katika feri moja, je, itakuwa na vifaa vya kukidhi abiria hao 400? Pengine uwezo wa hiyo feri pengine labda ni watu 200, bila shaka itakuwa na vifaa ambavyo vinakidhi abiria 200. Sasa wanapokuwa ziada, je, linapotokea tatizo kama hivyo watajiokoa vipi?
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Abu Bakar Famau akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya